Teknolojia imezalisha utamaduni wa kulinganisha ama kujifananisha. Katika nyakati ambazo tumeunganishwa, tumetenganishwa zaidi na ukweli wetu. Tunaangalia wenzetu walioko katika rika letu ili kuchanganua tunafanya vyema kiasi gani katika maisha yetu. Hatuchagui rangi ya nyumba kabla ya kuangalia picha 100 Pinterest. Jinsi tunavyovaa kumeshawishiwa vikubwa na jinsi watu wengine huvaa katika Instagram. Tunapima uzuri wetu, ustawi wetu na mafanikio kwa kulinganisha au dhidi ya watu wengine. Kutokana na tafiti, inasemekana kuwa 10% ya mawazo yetu huhusisha aina ya kufananishi. Ulinganishi wa kijamii ni wazo la watu kutambua thamani yao binafsi kulingana na jinsi wanavyojipima kiwango na wenzao. Kujifananisha kunakubakiza maskini kama maamuzi yako mengi hushawishiwa na watu wengine. Jinsi rafiki zako wanavyospend, jinsi familia yako hufikiri maisha yako yanapaswa kuwa, ama tabia ya kushop kupitiliza uliotoa kutokana na kuangalia watu mitandaoni. Je, matumizi yako huchochewa na mahitaji yako muhimu au unapambana tu kuwa kwenye chati na viwango vya jamii? Kati kujilinganisha kunaweza kuwa na chachu ya maendeleo na mfano wa kuigwa ama inspiration, lakini sio kitu cha kuaminika. Watu wanaojilinganisha mara kwa mara waweza kupata motisha ya kuboresha maisha yao, lakini tabia hiyo inaweza kuja na gharama kubwa pale tunapotumia maisha ya mtu mwingine kama kipimo ama alama ya kutambua maendeleo yetu au ukosefu wake. Social media imetuunda kushare yale mambo mazuri kabisa katika maisha yetu. Kwa mfano, watu watapost safari zao za gharama zaidi, shopping sprees na majumba yao mazuri, lakini hawataonyesha madeni yao, kiasi gani cha mapato yao wanayosave, au hata dhabihu walizotoa ili kufikia mafanikio yaliyofikia. Smith alisema vizuri kabisa. Alisema watu wengi hutumia pesa wasizokuwa nazo kununua vitu wasivyovihitaji ili kuwavutia watu wasiowapenda. Unapotumia maisha ya wenzako kama criteria ya mafanikio yako binafsi, je, kweli unaweza kufikia malengo yako au mafanikio hayo? Watu wengi hupenda kuonyesha utajiri wao, lakini tusichokijua ni jinsi walivyoupata, walichohitaji kuachilia kwa ajili yake, au muda gani iliwachukua kufikia walipo. Unaweza kufikiri kuwa unataka nguo zile, vacation zile na mazagazaga yote, lakini unaweza usitake kazi inayogharimu mtu kuweza kupata vitu hivyo, au uchungu wa kuachilia vitu vingine in exchange. Unapojifananisha na wengine na kufanya kazi ili kupata vitu ambavyo watu wengine wanavyo, basi unakuwa unapitwa na mambo unayoweza kujifanyia wewe mwenyewe binafsi na maisha yako. Siku zote majani ni kijani zaidi unapoyamwagilia. Mbio za kukimbizana na watu wengine haziwezi tu kuathiri fedha zako, bali pia zinaweza kuharibu afya ya akili na ubongo wako na ubora wa maisha yako. Hata mimi binafsi nilikuwa nikijifananisha na watu wengine. Nilifananisha mwili wangu na miili ya warembo au mamodo wa Instagram, mwenendo wa maisha yangu. Pia nilinunua vitu kwa sababu niliona wengine wakiwa navyo, na vyote vilikuja na gharama ya furaha yangu, kujiamini kwangu na hata my finances. Lakini nashukuru Mungu nilijifunza baadaye na kuacha tabia hiyo. Saa nyingine unaweza kujikuta ukikimbiza ndoto isiyo sahihi kwa ajili yako. Unaweza usitake kufanya kazi inayostahili kuendesha gari analoendesha jirani yako au lijumba uliloliona Instagram. Unaweza kujikuta ukiridhika na vichache zaidi. Unapojilinganisha mafanikio yako kutokana na mafanikio ya wengine, wapi na lini itaisha? Siku zote kutakuwa na mtu atakayekuwa na nyumba ama gari kubwa na bora kuliko lako, au mtu mwenye busara kuliko wewe na kadhalika. Tabia hii ni uwekezaji mbovu wa muda na nguvu yako, kutumia mafanikio na maendeleo wengine kama kipimo cha maisha yako. Sasa basi, kuna suluhisho la kumaliza tabia hii ama mzunguko huu wa kujifananisha na wengine, na hii ni fafanua mafanikio yako mwenyewe. Unapaswa kudefine your own success. Kilichonivutia katika maisha ya kiasi au minimalism ni kwamba naweza kiukweli kuchanganua nini mafanikio humaanisha kwangu na nini haswa kina umuhimu kwangu, nini ninachothamini haswa. Sio kuwa na fedha nyingi au mali nyingi, bali ni kuwa na uwezo na uhuru wa kufanya kile ninachokipenda katika maisha na kwa wakati ninaoupenda. Hata uwe na mafanikio ya kiasi gani katika maisha, kama hauna muda wa kukaa kufurahia matunda hayo na uwapendao ni bure kabisa. Nakusihi uache kuangalia wengine ili kutambua jinsi maisha yako yanapaswa kuwa. Tengeneza malengo yako binafsi.
Natumia maisha yako mwenyewe kama ramani ya kuangalia maendeleo yako, ukiangalia ni mbali kiasi gani ulipotoka. Jilinganishe sasa na ulipokuwa mwezi uliopita, miaka 10 iliyopita. Walichofanya wengine au kufikia haibatilishi kazi uliyojifanyia mwenyewe, na uchukue muda wako. Sasa basi, kama unapambana na tabia hii, ushauri wangu ni huu. Cha kwanza kabisa, kuwa mkweli na nafsi yako. Unaweza kuona wivu wa maisha ya wenzako, lakini kumbuka hauoni picha kamili. Na ninakuhakikishia, utafiti hivi karibuni unaonyesha 30 miongoni mwa milenia tajiri wamedanganya kuhusu tabia zao za matumizi na uwekezaji. Usikubali kudanganywa na muonekano wa nje wa mtu ama kurasa wake wa kijamii ama Instagram page au social media page. Cha pili, kuwa na shukrani. Shukrani kidogo tu ina mchango mkubwa katika kukufanya kuwa na tabia ya being grateful. Shukuru juu ya kitu kimoja tu, kitu kimoja tu ambacho unashukuru kuwa nacho kila siku ya maisha yako. Na kadri siku zinaenda, itakuwa tabia positive na itakusaidia sana usibabaishwe na maisha ya watu wengine na wanachofanya na kununua, kwa sababu utakuwa umejikita katika maisha yako ukishukuru ulicho nacho. Kitu cha tatu unachoweza kufanya ni kutengeneza mipaka. Unaweza usielewe jinsi gani watu huruhusu Instagram ama Facebook kuathiri vibaya jinsi wanavyojichukulia. Kaa mbali na akaunti za watu wanaokufanya ujisikie duni. Unapoangalia watu wanaokuongezea kitu katika maisha, katika namna unayoweza kumudu kwa sasa, mambo yanayokuinua, utaona mambo hayo zaidi katika newsfeed yako. Lakini kama unatumia siku zako kuscroll Instagram ukitafuta watu ambao maisha yao ni mbali sana na yako au yangu au hata mbali na uhalisia wenyewe, guess what? Algorithm itakuletea mambo hayo hayo kwa wingi. Hivyo basi, fanya uamuzi na utenge muda wako kuunfollow baadhi ya accounts zinazokufanya ujisikie vibaya. Mute wengine, anza kuongeza vitu kwenye newsfeed yako zinazokufanya ujisikie vizuri, zinazoendana na maisha yako kwa muda huo. Hivyo basi, kuanzia sasa, acha kulinganisha mwili wako, fedha zako, maisha yako na wengine na uanze kuishi katika masharti yako mwenyewe. Ni sawa kabisa kuhitaji maisha bora, kuwa katika shape bora zaidi, lakini ni lazima ufanye vyote hivi kwa ajili yako na uwe umeshawishika na nafsi yako binafsi na sio kushawishika na wengine. Unapaswa kuwa katika mashindano na wewe mwenyewe kama unataka nafasi ya kushinda. Kwa leo nina haya tu. Asante sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, karibu sana Elimika. Natengeneza video za masomo mbalimbali ya maisha yatakayokusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Nipe like kama vidole juu kama umefurahia video hii. Pia unaweza ukaacha comment, jisikie huru kuchangia mada yetu ya leo. Hii itanisaidia kujua kwamba mnafurahia video zangu na niendelee kutengeneza ama ni mada zipi mnazozifurahia zaidi. Na pia inasaidia channel hii kufikia watu wengi zaidi ili na wao wapate kuelimika. Subscribe kama utapenda kuona mada nyingi kama hizi, ni bure kabisa. Tutaonana tena wiki ijayo wasomi.